Toa taarifa ya kwamba serikali imeanzisha utaratibu wa kutoa vitambulisho vya walowezi, na hivi ni miongoni mwa vitambulisho ambavyo vilikuwa vinapatikana awali, lakini hivi kwa kuchelewa sasa vimekuwa vinakamilishwa utaratibu wake. Awali tulikuwa tuna vitambulisho vya taifa vya aina tatu. Pamoja na kwamba swala la vitambulisho vya taifa lipo chini ya idara ya, kwa maana mamlaka ya vitambulisho vya taifa Tanzania NIDA, lakini kwa kuwa tunafanya kazi kwa pamoja na inatugusa moja kwa moja, upande wetu tuna umuhimu wa kuweza kuelezea jambo hili, na kwamba pale unapoomba kitambulisho cha taifa lazima uanzie idara ya uhamiaji kabla kufika mamlaka ya vitambulisho vya taifa kwa maana ya NIDA, ili tuweze kukuhakiki na kuthibitisha unaangukia ndani ya kundi gani. Awali tulikuwa tuna vitambulisho vya taifa aina tatu, kwa maana vitambulisho vya NIDA aina tatu. Aina ya kwanza ilikuwa vitambulisho vya uraia, kwa maana kitambulisho cha Mtanzania ambacho kinatolewa na mamlaka ya NIDA baada ya sisi kuhakiki. Alafu tulikuwa tuna vitambulisho kwa ajili ya wageni, kwa maana ya wawekezaji, kwa maana ya wafanyakazi, kwa maana ya watu wengine wanaoangukia kwenye kundi hilo, wapo mbalimbali, kwa maana ya wageni waliooa, walioolewa ambao sio raia wa Tanzania. Alafu kundi la tatu la vitambulisho vya taifa ambavyo vilikuwa vinatolewa kwa maana vitambulisho vya NIDA pia ni vitambulisho kwa ajili ya wakimbizi, refugees IDs. Hivi vitambulisho vilikuwa vinatolewa ili kuweza kuwatenganisha au kuwaainisha kwamba hawa ni wageni lakini wanaangukia kwenye kundi la wakimbizi na wanastahili kuwa na vitambulisho. Sasa ukijaribu kuhakiki aina za watu wanaopatikana nchini Tanzania, kuna aina ya watu ambao hawawezi kufit, hawezi kufaa katika makundi haya matatu. Kundi hilo mara nyingi limeangukia kwenye kundi la walowezi. Sasa nani walowezi? Walowezi ni wageni wanaoishi nchini Tanzania ambao walikosa sifa ya kuwa raia na walioingia nchini Tanzania kabla ya mwaka 1972. Wamekosa sifa ya kuwa raia Tanzania kwanza kwa sababu wao hawakuwa raia Tanzania. Pili, ilipotolewa nafuu ya wao kuwa raia wa Tanzania au fursa mbalimbali za serikali mbalimbali zilizopita wao kujiandikisha kuwa raia wa Tanzania, walishindwa kufanya hivyo kutokana na sababu moja ama nyingine. Lakini tatu, baada ya kujikuta wao sio raia Tanzania, hawakuchukua hatua zozote wala bidii za kuweza kuomba uraia Tanzania. Kwani pia unaweza kuwa raia wa Tanzania si kwa kuzaliwa tu au kwa kurithi tu, lakini hata kwa kuomba. Kwa hiyo hawa watu wanajikuta kwamba wao hawana nafasi katika suala la kupatiwa vitambulisho. Hii changamoto ni kubwa hususan kwa wilaya ya Korogwe na wilaya zingine ambazo zina shughuli za uendeshwaji wa kazi za mikono hususan za kilimo ambazo zilikuwa zinahitaji watu kutoka nje ya nchi kama vile mataifa ya Kenya, mataifa ya Rwanda, mataifa ya Burundi na kadhalika. Wilayani Korogwe tumekuwa tunakumbana na changamoto hii. Mtu anakuja ofisini, kweli ana cheti cha kuzaliwa, kweli mtu ana kitambulisho cha kazi, lakini bado uraia wake unakuwa una mashaka. Baada ya kumpa fomu maalumu za kuweza kuhakiki uraia wake na baada ya kujiridhisha kwenye maswali mbalimbali, anajikuta anaangukia kwenye kundi la walowezi. Kwa hiyo tunatoa wito na tunashawishi kwamba watu wafike ofisini kwa ajili ya kupata kuhakikiwa na kuweza kupatiwa hii hadhi ya ulowezi. Tupo katika hatua za mwisho kabisa za ukamilishaji wa mfumo wa kuweza kutoa vitambulisho hivi. Kwa hiyo atakayekuwa amekosa kitambulisho cha taifa asikate tamaa, asikimbie wala asiondoke, na asiishi mtaani bila kuwa na kitambulisho chochote cha taifa. Afike ofisini, tutamuorodhesha, tutampa utaratibu mzuri, tutachukua mawasiliano yake na mwisho tutampatia kitambulisho cha walowezi. Kitambulisho kizuri kinachomfanya mtu aweze kutambulika na serikali, ili serikali iweze kutoa huduma zake muhimu kama vile huduma za elimu. Baada ya kujulikana idadi ya wakazi wa Korogwe, ni rahisi kutoa huduma za maji, huduma za afya, kwa kuwa tutakuwa tunajua idadi kamili ya wakazi wa wilaya ya Korogwe.
Hivyo kama afisa uhamiaji wa wilaya ya Korogwe natoa wito wananchi waendelee kupata vitambulisho vya taifa ili viweze kuwasaidia katika namna mbalimbali ikiwemo hadhi ya walowezi.
Nashukuru sana.